Feisal aingie, Chama si hatumtaki hata kwa dawa. Chama tunataka kusikia kazi yake kule kule na taarifa nilizonazo za ndani ameomba kuvunja mkataba. So good, tuko vizuri, tunaendelea vizuri. Ukiangalia michezo 11 ya NBC Premier League, tuna magoli 22. Yes, na tuna alama 25. Yes, tuko vizuri. Ndio timu pekee ambayo imefunga magoli mengi kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini pia tumeruhusu magoli machache. Kwenye mchezo CAF Confederation Cup, maana yake kombe la shirikisho barani Afrika, tupo position nzuri. Maana yake kwenye michezo mitatu tuna alama 6 na bao 3. Sio haba, kuna watu wamecheza mpaka dakika hii hawana ushindi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hicho, sio haba. Kiufundi squad yetu bado ina vitu vidogo vidogo vya kuweza kuviongeza ili tuweze kufikia kule ambako tunataka. Ukiangalia shida ya Simba kwa sasa ni kiungo namba 10, side 10. Kiungo mnyumbuifu. Hapo hiyo idara tuna shida bado. Shida ipo kwa sababu maeneo mengi ambayo Simba anashindwa kupata matokeo kunakuwa kuna eneo la jiko, maana kiwanda cha kulisha cha uzalishaji na ulishaji kinakuwa bado kiko butu. Eneo ambalo anacheza Jean Charles Ahoua limekuwa na mapungufu mengi sana ya kiufundi ukiangalia, hasa kwenye mechi nyingi sana ambazo amecheza. Mechi ya Constantine ukiangalia, tulikuwa na nafasi kubwa ya kushinda. Lakini most of time yeye alikuwa anafanya delayment ya mpira. Ule uharaka na ushapu, maamuzi haraka kwenye eneo la mbele la ushambuliaji yalikuwa hafanyiki. Na ulikuwa unaona Jean Charles Ahoua mpira mingi inapotea miguuni mwake. Alikuwa anafanya kupoza mashambulizi. Eneo la ushambuliaji la mwisho ambalo anasimama na striker moja, Leonel Ateba, lilikuwa halipati mpira kwa wakati. Kwa hiyo unaona kwamba eneo la kiungo Simba bado ni shida. Ndio maana eneo la kiungo namba 10. Ndio maana mwalimu jana ameweza kuchezesha viungo wawili kwa wakati mmoja, namba 10 wawili. Awesu Awesu ndani na Jean Charles Ahoua ndani ili ku create more chances na kuzitumia vizuri. Lakini unakutana na timu ambayo inacheza kwenye low block, kwenye zone yao most of time. Unaifunguaje kama hauna kiungo namba 10 ambaye ni mnyumbuifu? Anaweza kuifungua defense kirahisi, easily, akapitisha mpira na akaweza kutengeneza nafasi na akaweza kupata magoli. Unawezaje hivyo? Kwa hiyo dirisha dogo hili natamani mwalimu kuona kwamba tunapata kiungo mnyumbulifu mzuri anaweza kutendea haki kwenye eneo la playmaker. Hiyo moja. Lakini pili, eneo la finishing. Bado tuna mapungufu mengi sana kwenye eneo la finishing, maana yake eneo la umaliziaji. Ukiangalia mechi ya jana tumetengeneza nafasi 7, nafasi 4 za wazi za Leonel Ateba ameshindwa kuzitumia vizuri kwenda kupata goli. On the spot 1 to 1, 1 v against 1 na goalkeeper anapiga off target. Sehemu ambayo itakiwa dribble moja aingie ndani ascore, hakufanya hivyo. Bado tuna eneo butu. Lakini alipoingia Steven Desse Mukwala pia hakuwa na impact positive ya moja kwa moja kwenda kusaidia timu kwenye eneo la ushambuliaji. Still bado kuna shida kwenye eneo la ushambuliaji. Anakuja kufunga Kibu Denis kutoka kwenye eneo la pembezoni mwa uwanja kwenye flank na kati centralization position players tunao ambao of course ndio kazi yao ya msingi. Hilo ni eneo la namba 2. Eneo la pili. Eneo la tatu kiufundi ni kiungo mkabaji. Unaona jana tulizidiwa, tulikatika kwenye eneo la kiungo cha uzuiaji. Kwa kuna shida. Lakini alipoingia Yusufu Kagoma ni kama alikwenda kuresolve situation iliyopo ya kutokutulia kwa kiungo eneo la katikati. Alivyoingia Yusuf Kagoma akatuliza pressure ya mchezo, timu ikatulia na ikaanza kucheza mpira vizuri. Maana yake inaonekana tulikuwa tumekosa typical defensive midfielder kwenye eneo la kiungo cha chini. Dibra Mavambo kuna vitu vingi jana hakuwa sawa. Maana yake ukiangalia pass nyingi anapiga back pass, lakini bado kuna aina fulani ya quality kwenye mechi hizi mbili tatu. Dibra Fernandes Mavambo unaona kidogo quality imepungua. Sijajua shida nini. Ni mfumo wa mwalimu ambao unamtaka afanye hivyo au ni yeye mwenyewe personally imetokea situation hiyo. Ukiangalia technical ability yake aliyoanza nayo mwanzo wa msimu ilikuwa bora zaidi na kubwa kuliko hii ambayo ameionyesha jana. Kwa hiyo mimi niseme tu bado tuna safari ndefu ya kuweza kufika mbali, lakini tusikate tamaa, kuna timu ya kuweza kufika huko. Kikubwa dirisha dogo limefunguliwa. Haya tunayasikia, fulani anakuja fulani anaingia, yafanyike tuweze kusonga mbele, hatimaye tuweze kufika malengo ya kuchukua ubingwa msimu huu, lakini kufika finali ya CAF Confederation Cup.
Jana walikuwa wanazungumza baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba kwenye eneo namba 10, walikuwa wanatajwa Faisal Salum kama miongoni mwa wachezaji ambao wakipatikana wanaweza kuja na tija ya haraka kwa sababu wanacheza kwenye nchi hii na wanaofahamu mpira na wamecheza klabu ya Yanga kwa kiwango cha juu. Lakini kuna mmoja alizungumza pia, haiwezekani tukamsajili Chama dirisha dogo, akiwa na maana shabiki wa Simba, kama kuna nafasi ya kumrudisha Chama kwa dirisha hili dogo tu, michezo kadhaa iliyobakia, aje ifanye kazi ya Charles Ahoua kwa daraja kubwa. Unafikiri kwako Chama arudi au Faisal aingie?
Faisal aingie, Chama si hatumtaki hata kwa dawa.
Chama tunataka kusikia kazeekee kule kule na taarifa hizo nazo za ndani, ameomba kuvunja mkataba. Hizo za Cuba na hapa. Clatous Chama mchezaji wa Yanga, maana siku hizi ukiwasema wanakuandikia demand notice. Clatous Chama mchezaji wa Yanga kaomba kuvunja mkataba na klabu yake, hana furaha. Kwa hiyo nasubiria demand notice ya bilioni 10.
Sawa dokta, kama ambavyo unasema
Takwenda kujificha Kigoma.
za Cuba, maana yake lisemwalo lipo. Na kama lipo taarifa ambayo mimi nimeamka nimekutana nayo ni baada ya kuumia Djigui Diarra Kongo, ipo taarifa inayomhusisha Aishi Manula kujiunga, Aishi Salum Manula kujiunga na klabu ya Yanga. Lisemwalo lipo. Mimi nazungumza na wewe sasa kama mchambuzi, sio shabiki. Endapo dirisha hili dogo Aishi Manula akajiunga na Yanga, anakwenda kuwaofa nini? Au unamuona Aishi Manula atakwenda kuwasaidia?
Kwa sababu timu yao ni ya vikongwe na Aishi Manula bado ni kijana mdogo mbichi tu, anaweza akawasaidia kwa sababu bado ana umri mdogo. Hajafika hata 30 Aishi Manula, si unajua?
Hajafikisha umri wa miaka 30.
Kule kwa Djigui Diarra miaka 45, mwezi wa pili ndio afikisha miaka 45. Ukiangalia Djigui Diarra, ukiangalia Pacome ana miaka 46, Clatous Chama ni my brother yule ana miaka 41.
Nani?
Mchezaji mdogo pale ana miaka 37, Dennis Nkane.
Nani?
Dennis Nkane. Kwa hiyo kama wachezaji wakubwa type hiyo, kumchukua mchezaji mdogo kama Iza Patrick Mwenda ana miaka 22 ni sahihi. Kumchukua mtu kama Aishi Manula mwenye miaka 29 ni sahihi kwao, ili warudie waende kwenye ile wa transform kutoka kwenye ile mpira wa watu wazee waje kwenye modern football ya mpira wa vijana. Duniani kote mpira ni vijana. Angalia wakina Gavi, angalieni wakina Garnacho, angalieni wakina Odegaard Martin, angalia wakina Bukayo Saka ni miaka 22 23, angalia wanachokifanya. Sio vizuri. Angalia dogo aliyefunga Man City jana. Sio vizuri. Dogo wa Manchester yule ni vikinda. No mpira huko hivyo. Mwangalia wakina Vini JR, angalia wakina Rodrigo, mwangalia Jude Bellingham. Kwa Yanga kinachokosa sasa hivi wana timu nzuri lakini ya wazee. Yaani timu ya wazee. Kwa mpira mkubwa ni intense football, hawawezi kucheza, na ndio maana wameamua kurudi kwenye falsafa ya Simba, kwa sababu Simba ndio timu ambao wao ni role model wao, wana copy na kupaste. Wameamua kumchukua hizi Patrick Mwenda, wamempa mshahara, wamemsaini na mshahara milioni 6, unaona nzuri, wamempa kandarasi ya miaka 3 ili awasaidie kwenye eneo la nini la ulinzi, kwa sababu ni kijana, anaweza kukimbia, anaweza kufanyaje, kufanya vitu vingi, kwa sababu energy bado anayo. Lakini pia wamemchukua Kevin Nashon, umeona, si unajua wamemchukua Kevin Nashon tayari mpaka na miaka 2, yule ni kijana. Sasa ukimchukua Khalid Aucho na Kevin Nashon anamwambia shikamoo baba. Sio nini? Khalid Aucho ni kikongwe yule. Yaani mtu kikongwe akipita mbele yako unasikia, unajua kabisa. Hivi sisi tuliokulia vijijini huko, ukiingia kwenye banda la mifugo yako, kwa mfano mbuzi, beberu ile likipita pale lilokomaa, unasikia harufu ya beberu. Hii kweli beberu. Na mtu kama Khalid Aucho ukikutana naye unajua kweli kweli kikongwe. Wachezaji wao vikongwe baba, hamtaki kuambia ukweli.
Kuna watu kama kina Diki pale.
Dickson Job.
Vijana.
Si kijana wapi? Sasa mimi ana miaka 39 kijana huyo. Mimi mwenyewe ni kakaangu Dickson Job na mamkia.
Yani wewe najua Jobu mkubwa.
Si vibaya mno. Mimi miaka yangu michache kwa Job, Job 39. Kwa hivi wanavyomchukua Aishi Manula, wakimchukua atawasaidia kwa sababu Djigui Diarra hana cha kuofa, ameshazeeka. Sio juzi nyonga zimekataa. Yaani mwili akili inataka, mwili hautaki, akaomba kutoka. Wale madaktari wanambembeza, bwana daka wewe mwenyewe bwana. Akaomba aende mara tatu, naomba nitoke, nyonga zimekataa. Nimepata muscle spasm. Mishipa imekakamaa. Unaona vizuri? Daktari anambia subiri, hatuna kumuingiza, yeye tumwamini Komen. Unaona vizuri?
Dube akafunga bwana.
Sasa ile ni mechi kaka, ile vipofu wawili wanakutana wanaongozana alafu kuna mechi pale. Ule TP Mazembe amefungua FIFA miaka 5 asajili. Sasa unakwenda kumfunga maiti ambayo hajashinda mechi hata moja na unashangilia. Yanga angeshinda kwa Mazembe kidogo angeshangilia kwamba afadhali amepata mechi ya wewe. Katoa sare. Maskini Mungu. Hizo sare kwanza kawaida. Yanga wana hali ngumu. Diego wenyewe wamebahatisha dakika za mwisho kabisa.
Mko timu zote lakini mnakwenda makundi kwamba nyinyi Simba na wao Yanga upande wa
Yanga waende makundi waende wapi? Wakaibishe nchi. Wakaibishe taifa. Wakaibishe taifa Yanga. Wanakwenda makundi wakaibishe taifa. Timu pekee ambayo inatakiwa na makundi kombe inatakiwa iende robo finali, sio makundi, robo finali ni Simba Sports Club, timu ambayo ina uhakika kutetea taifa hili. Timu ambayo Watanzania wote kuanzia serikali, shirikisho na watu wengine binafsi wanapaswa waiunge mkono kwa nguvu kubwa. Simba Sports Club ndio timu ina uhakika kuhakikisha taifa hili liko salama. Na jana mpaka Mama Samia mwenyewe, daktari wa nchi, Rais Samia Suluhu Hassan amesema nchi imefurahi.
Tanzania tumetolewa kimasomaso na Simba Sports Club, katufucha machozi. Wenzetu toka wameanza hapa ni aibu tupu, taifa inaingia kwenye fedhea. Nyie waandishi habari hamtaki kusema. Yanga imezalisha taifa hapa ndani, imefungwa bao mbili. Imekwenda Uarabuni imetoa utamu, imefungwa bao mbili. Imekuja Kongo imeshindwa kutetea taifa, lakini Simba peke yake imeheshimisha taifa na taifa limefurahi. Mpaka mama ameposti Ikulu pale, ameposti kwenye peji yake, hujaona Mama Samia kaposti? Nchi imefurahi, nyie hamtaki kusema. Leo Tanzania nchi milioni 61 tuna furaha, tumeamka na amani leo kwa sababu ya uwepo wa Simba. Ila nyinyi hamtaki kuzungumza ukweli. Mnaficha ficha. Mnataka Yanga mibebebe. Hakuna, zama zake zimekwisha. It's our time to shine. Huu ni wakati wetu na Simba kujidai na kufanikiwa zaidi. Yanga wanataka kutuofa bye bye baba jana mwaka huu kotini na waahidi leo. Yanga akienda robo finali hapa milioni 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 nyote waandishi wa habari hapa. Kila mmoja kuna milioni moja moja hapa. Waandishi wa habari nyote hapa. Yanga akienda robo finali kufuzu, natoa milioni moja moja. Nisipo hapa kanishakiri kwa upande mlilo na serikali siingilie.